Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia mzatano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mwanamama Zari the Boss Lady bana kumshia kichambo bidada Mange Kimambi all the way from Marekani chini baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kutoboa siri na kumtaja Zari the Boss Lady ya kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bana Zuchu kuamua kutangaza kwamba ameachana bwana mkubwa Diamond kwa kutoboa siri kusema kwamba kumbe Zari bana ana ujauzito wa bwana mkubwa Diamond. Na siku ya jana tuliona kwamba bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake Instagram bana, upande wa Insta story kama vile alipost picha ikimuonesha Zari kama vile akiwa na ujauzito, na baadhi ya mashabiki kama vile waliamini hivi kusema kwamba ni kweli bana, kwa sababu maisha ya Diamond watu wote tunaamini ya kwamba ametoka mikononi kwa mwanadada Zari the Boss. Na itoshe tu kusema kwamba miongoni mwa wanawake wote ambao Diamond amepita nao bana, mwanadada Zari the Boss Lady sidhani kama anaweza kaachana naye, kwa sababu mara kadhaa Zuchu amekuwa akigombana bwana mkubwa Diamond kwa sababu ya huyu huyu Zari. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mashabiki kama vile waliamini hivi kwa kusema kwamba ni kweli bwana, mwanadada Zari the Boss Lady huenda ikawa labda yeye ndio sababu amepelekea kusababisha bana Zuchu kumind kumwacha bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi pia Diamond alienda South Africa na mwanadada Zuchu alimind baada ya kumwona Diamond akiwa karibu na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady wakishikana mikono, wakikumbatiana na nini, na ambaye zaidi ni kwamba ilionekana kwamba Diamond alienda nyumbani kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa tuliona mwanadada Zuchu bana all the way from Tanzania alitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond, na Diamond aliporudi kutoka South Africa alimwomba msamaha Zuchu akayamaliza. Kwa hiyo dhahiri kwamba chanzo kikubwa ambacho kinapelekea kusababisha Zuchu kumind bana ni mwanadada Zari the Boss Lady, kwa mujibu wa bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, kwa kile ambacho amekiposti na kusema kwamba kumbe bana Zari ana ujauzito wa mzee mzima Diamond. Na itoshe tu kusema kwamba siku ya jana bana hii story ilitrend sana kwa mtandao wa kijamii na watu kuizungumzia sana kusema kwamba wengi wanafahamu ya kwamba Diamond wakati anapambana kimuziki bana, kiukweli alikuwa akitumia nguvu kubwa sana kutokana na kweli alikuwa na kipaji lakini pesa alikuwa hana, lakini tokea amekutana na mwanadada Zari the Boss Lady, kutokana na pesa alizokuwa nazo Zari bana alimboost sana bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia huyu ambaye tunamuona. Kwa hiyo kama ni kweli Zuchu amekuwa akigombana na Diamond kwa sababu ya mwanadada Zari, inambidi tu Zuchu akubali matokeo, kwa sababu Diamond sidhani kama ni kweli anaweza kuachana na Zari the Boss Lady, kwa sababu watu wengi tunafahamu ya kwamba maisha ya bwana mkubwa Diamond yapo mikononi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari alimboost pakubwa sana bwana mkubwa Diamond kumuinua kiuchumi, kwa sababu tulimuona Diamond alikuwa na maisha magumu sana kipindi cha nyuma wakati anapambania muziki wake, lakini tokea amekutana na Zari the Boss Lady itoshe tu kusema kwamba Diamond amesapotiwa kwa ukubwa zaidi. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki na kuunga mkono hiki ambacho amezungumza Mange na kusema kwamba huenda ikawa ni kweli bana Mange Kimambi kile ambacho amekizungumza kina ukweli, kwa maana kwamba hata kama Zari hana ujauzito lakini ni ngumu sana Diamond kuachana na mwanadada Zari, kwa sababu ndiye ambaye amemfanya awe huyu ambaye tunamfahamu sisi bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kwa kutoboa siri kusema kwamba kumbe bana sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Zuchu kugombana na Diamond sio masuala ya Diamond kubadilisha badilisha wanawake no, na wala sio swala la mamake na Diamond kuzungumza sio kwamba hamtaki Zuchu no, na wala sio baadhi ya mashabiki kuzungumza sio kwamba Zuchu anatumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende no, kumbe ni mwanadada Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba Diamond bana na Zari the Boss Lady kumbe bana wapo katika mahusiano bado, tena mahusiano yao kama vile wamekuwa wakiaficha hivi, na kumbe Zari bana ni mjamzito. Na tumeona siku ya jana mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo ameposti picha ikimuonesha Zari the Boss Lady bana akiwa kama vile ana dalili za kuwa na ujauzito, kwa dhahiri shida kwamba Mange alitoboa kusema kwamba kumbe bana huu ujauzito wa Zari the Boss Lady ni wa mzee mzima Diamond, na mwanadada Zuchu ameushtukia na ndio maana ameamua kumind bana. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia hapo story ilikuwa hiyo hiyo, na baada ya Zuchu kutengeneza mazingira kuachana bwana mkubwa Diamond, watu wengi waliamini kwamba kweli bana Diamond na Zari ya kwamba hawajaachana. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kwa mtandao wa kijamii, tumeona siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zari the Boss Lady aliamua kuruka live na kuanza kumshushia kitambo mwanadada Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba wewe mwanadada huwezi kuishi bila mimi. Kwa nini kila siku umekuwa ukinizungumzia? Nimekuwa kimya, nimekukalia kimya kutokana na kuwa busy na maisha yangu, lakini kila siku umekuwa ukiniandama na maneno kwa mtandao wa kijamii, umekuwa ukinishambulia. Naamini ya kwamba kumbe ni kweli huwezi kuishi bila mimi, kwa maana kwamba mimi ndio ninayekupa ugali, mimi ndio ninakupa chakula ili uweze kuishi. Kipindi fulani nimegombana na mume wangu Shakibu, umekuwa ukizungumza mengi sana kwa mtandao wa kijamii, umemuita Shakibu mpaka Marekani kuja kunizungumzia mimi vibaya, kuja kunichafua. Nimerudiana na mume wangu, hivi sasa unaanza kunichafua kusema ya kwamba sijui nina ujauzito wa Diamond. Tosha tu kusema kwamba mashabiki zangu, mimi sina ujauzito na wala sijawahi kufikiria kurudiana na Diamond. Mimi na Diamond ni mtu na mzazi mwenzie.
Tu na nilishazungumza mara kadhaa kwamba huwa tunashauriana mambo mbalimbali mimi na Diamond, lakini swala la mahusiano mimi na Diamond hiyo never na wala haitoweza kutokea kwamba mimi nikarudiana na mzee mzima Diamond, kwa sababu tayari kila mtu ana maisha yake. Diamond ana mahusiano yake na mimi pia nina mahusiano yangu. Kwa hiyo msiwe mnamsikiza huyu Mange Kimambi, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akiwachafua tu watu ili waweze yeye kujipatia followers, lakini pia aweze kujipatia kipato kupitia maisha yetu. Maisha ya Mange yanaendeshwa na maisha yetu, ili aweze kula, ili aweze kuishi, lazima tuzungumzie sisi. Lakini itoshe tu kusema kwamba kila ugomvi ambao unatokea huko Tanzania wa Diamond na Zuchu lazima Mange anihusishe mimi, na mimi kiukweli sihusiki katika hilo, na Diamond ana maisha yake na mimi na maisha yangu, na wala sina ujauzito na wala sitegemei kuzaa na Diamond. Hiyo picha ambayo amekuwa akivujisha ni picha ya zamani ambayo nilikuwa kipindi kile nipo na mahusiano na Diamond, na ndio hiyo ambayo ameamua kuitumia kuonekana kwamba mimi sijui nina ujauzito. Lakini itoshe tu kusema kwamba nadhani mnaniona hapa kwenye hii live yangu sina ujauzito na wala sijatarajia kubeba ujauzito, na hata kama nitabeba ujauzito nitambebea mume wangu Shakib na wala sio Diamond, kwa sababu mimi na Diamond hivi sasa ni mtu na mzazi mwenzie tu basi, na ni mabest wa kushauriana mambo tofauti tofauti. Lakini swala la mahusiano mimi na Diamond ni kitu ambacho nimesha kifunga. Huo ni ukurasa ambao nimeufunga kwa muda mrefu sana. Nilimaliza kuzungumza mwanadada Zari the Boss Lady kwenye hii live ambayo ameruka huko Instagram na kumchana makavu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza na kutoboa siri kusema kwamba sababu kubwa amepelekea kusababisha Zuchu kumind kutangaza kuachana na Diamond ni mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuonekana kwamba kumbe Zari bana ana ujauzito wa mzee mzima Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumesogezea mpenzi fadju wetu wa Biomed. Sasa nini ambacho unaweza kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi? Unaamini kwamba ni kweli Diamond na mwanadada Zari wanategemea kupata mtoto, kwa maana kwamba Zari ana ujauzito kweli wa mzee mzima Diamond, na unaamini kwamba ni kweli Zuchu ameamua kumind kwa sababu ya hizi taarifa kwamba Zari ameamua kubeba ujauzito bwana mkubwa Diamond, na unahisi kwamba ni kweli Diamond na Zari ni ngumu sana kuachana kutokana na Diamond kupushiwa kwa ukubwa na mwanadada Zari the Boss Lady? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy umetufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako tunatunda Baba Media, ambacho tunakuomba tu wewe mpenzi wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote kali za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, ili uendelee kupata updates zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomedia. Kama nilivyokuambia hapo, ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza ka turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana itakuwa rahisi sana kukufikia habari zetu kadri kuna posti kwa wakati. Baki nasi for more updates.